Tanzania inafanya jitihada kubwa kuboresha afya ya mama na mtoto kwa kuwezesha mazingira sahihi ya uzazi salama, kuboresha lishe bora kwa mama na mtoto kabla na baada ya kuzaliwa ili kuepuka udumavu, na kuendeleza kampeni dhidi ya malaria. Tanzania yenye uzazi salama, lishe bora ya mama na mtoto na zero malaria inawezekana.
Lengo la usambazaji na utoaji wa haya matokeo ni kuhakikisha wataalamu kwenye sekta ya afya wanaelewa vizuri haya matokeo, maana tunawafundisha namna ya kusoma hizi tebo, namna ya kuzitumia hizi takwimu vizuri na kuweza kuhakikisha kwamba wanatatua zile changamoto zinazowapata katika sehemu zao za kazi. Kwa hiyo ukiangalia tuna mikoa ya Songwe, tuna mkoa wa Songwe, tuna mkoa wa Mbeya, tuna mkoa wa Katavi, tuna mkoa wa Rukwa na pia tumejumuisha mkoa wa Njombe. Hawakuhudhuria kwenye kanda yao, lakini tumeona ni vema tuweze kuwajumuisha kwenye hii kanda. Sisi kama Ofisi ya Taifa ya Takwimu, jukumu kubwa ambalo tunalifanya ni kuhakikisha watu wote katika ngazi zote wanapata haya matokeo kwa usahihi. Baada ya hapo, tunatarajia sasa wapange mipango yao, waweke zile action plan vizuri kwa kutumia haya matokeo. Baada ya hapo pia tunatarajia kwamba watu ambao wanaweza wakafanya tafiti za kina, hali iko namna hii kama takwimu tunaonyesha, lakini tunatarajia wale watafiti wengine zaidi waweze kuchimba kwa kina zile sababu zinazosababisha hiyo hali kuwepo. Tungependa na tunatamani kwamba watakapotoka hapa haya matokeo waende kuyafanyia kazi, maana sekta ya afya kwa kweli kwa awamu hii ya sita wamewekeza sana katika hii sekta ya afya, na ukiangalia ripoti hii kwa ujumla, maeneo mengi tumefanya vizuri ukilinganisha na ripoti iliyopita. Mwitikio kwa wataalamu wa afya kwa kweli umekuwa mzuri kwa kanda zote, kwa sababu walitamani, sio wataalamu wa afya tu, hata wizara, sekta mbalimbali walitamani kuyapata haya matokeo ili waweze kupanga mipango yao ya maendeleo kwa kutumia takwimu rasmi. Na tunatarajia kwamba tutakuwa na matokeo chanya kwenye kazi zetu mbalimbali tunazozifanya, na matokeo haya yataenda kubadilisha hali ilivyo sasa kuelekea tunakoelekea miaka inayokuja, na hali itakuwa vizuri zaidi.
Haya ndio matokeo, na cha kwanza tunatakiwa tuyapokee, lakini cha pili tunapokwenda kwenye mikoa yetu, maanake tukakae tuweze kufanya uchambuzi zaidi na kuweza kuona namna gani tunaweza kutumia takwimu hizi kufanya maboresho zaidi. Sisi kama wasimamizi wakuu wa shughuli za afya katika ngazi ya mikoa yetu kwenye kanda hii, maanake tunapokwenda kwenye mipango yetu ya utekelezaji wa huduma hizi, angalau tunaweka mipango ambayo inazingatia hali halisi ya kitafiti ambayo ipo.
Kwa maana hiyo basi, wataalamu hawa tunaomba wakafanyie kazi haya matokeo, watatue changamoto, na huu wakati unaoelekea wa bajeti watumie hizi takwimu kupanga mipango yao, kufanya mambo yao kwa kutumia takwimu sahihi za afya ya uzazi na mama na mtoto kama ilivyoonyesha katika matokeo haya.
Na sisi kama waganga wakuu wa mikoa na mikoa yote mitano na timu zetu za uendeshaji wa huduma za afya, na kwa sasa tuko kwenye mipango ya bajeti ya 24/25. Kwa hiyo tunaenda kuhakikisha kwamba zile changamoto zote ambazo tumeweza pia kuzipata kwenye matokeo haya ya 2022 tunakwenda kuya accommodate ndani ya bajeti zetu za mwaka ujao wa 24/25.
Tumepiga hatua kubwa sana katika vifo vitokanavyo na uzazi kwa kina mama hawa wajawazito. Ukiangalia miaka ya nyuma, kwa mfano mwaka 2015-16 vifo vilikuwa 530, lakini sasa hivi vifo vimepungua hadi kufikia vifo 104 kwa kila vizazi hai 100,000. Kwa hiyo ukiangalia ni jitihada ambazo zimefanywa na Mheshimiwa Rais Kwa kweli tumepiga hatua sana.
Lakini bado tuna kazi kubwa ya ziada ndani ya mikoa yetu hii mitano kuhakikisha kwamba tunaendelea kupambana kuondoa vifo vya kina mama kabisa. Lakini kuna vifo vya watoto wachanga na vyenyewe tumeviona bado viko juu, lakini kwa mikoa hii mitano ambayo tumeshiriki hapa tuko tayari kuendelea kupambana kuhakikisha kwamba vifo hivi na vyenyewe vinapungua kwa kiasi kikubwa. Lakini eneo la udumavu tumeona bado ni changamoto. Kama mimi mkoa wa Mbeya na asilimia 31.7, bado kweli ni changamoto. Kwa hiyo tunaendelea kuhakikisha kwamba tunawaelimisha wananchi upande wa chakulaji wa chakula bora, lakini na ulezi wa watoto ambao tunaendelea kuwalea. Lakini pia tuendelee kushukuru Ofisi ya Takwimu ya Taifa kwa sababu wameweza kuwa pamoja na sisi na wameendelea kutushauri na kutushirikisha kwenye maeneo ambayo yenye changamoto.
Pia ukiangalia swala la malaria, hilo inabidi bado tutilie mkazo kwa sababu kwa mwaka 2017 utafiti ulifanyika wa malaria na tulipata asilimia 7 na point kadhaa kuelekea 8, lakini sasa hivi hali ya malaria pia bado iko 8. Hawa ni kwa ajili ya watoto wenye, tulipima watoto wenye umri wa miaka wa miezi 6 mpaka miezi 59. Kwa hiyo hii hali bado tunatakiwa tutilie mkazo na bado ina changamoto kwa sababu tunatarajia kwamba malaria iwe imetoweka kabisa.
Changamoto ambayo naweza nikaisema ni kutokana na kwanza mazingira, kwa sababu unapozungumzia vifo unaweza ukajiuliza, je, matibabu hayapo? Ninachoweza kusema matibabu kwenye upande wa ugonjwa wa malaria hatuna changamoto kabisa, kwa maana ya dawa zipo tena za kutosha, hatujawahi kuwa na upungufu wa dawa za matibabu ya malaria. Lakini ninachoweza kusema pengine baadhi ya jamii zetu hasa maeneo ya vijijini pengine kuchelewa kufika hospitali baada ya kuona kwamba mtoto anaumwa, labda anapocheleweshwa inaweza ikatokea yule mtoto akapoteza maisha. Lakini sote tunafahamu hali ya chanjo katika nchi yetu, kwa maana huduma za chanjo zinazotolewa kwa mujibu wa takwimu za sensa na nini, ukilinganisha na watoto wanaopatiwa chanjo, tunaona kwamba kwa takwimu za kihuduma watoto wengi sana wanapatiwa chanjo. Lakini kwa takwimu za kiutafiti wa kidemografia, haya ni matokeo pia ambayo tunatakiwa tukayachakate na kupata tafsiri yake sahihi.
Lakini pia naangalia kwenye swala la wamama wanaohudhuria kliniki wakati wa kujifungua. Kwa kweli ukiangalia katika kanda zote unaona kwamba ni wamama wengi sana wanahudhuria mahudhurio 4 na kuendelea katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya zaidi ya asilimia 90. Lakini bado wakati wa kujifungua kuna asilimia kubwa, naweza nikasema kubwa kwa sababu ni asilimia 15, 16 mpaka 20, inategemeana na kanda, bado wanajifungulia majumbani. Naona kwamba haya ni maeneo ambayo pia tunatakiwa tuyaangalie zaidi, tuyawekee mikakati ya kuona kwamba namna gani au wamama wote wanaohudhuria kliniki mwisho wa siku wanaenda kujifungulia katika vituo vya kutolea huduma za afya.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa maeneo ambayo tumefanya vizuri, tunaendelea kujipongeza, tunaendelea kupongeza watumishi kwa kazi nzuri kubwa ambayo wameendelea kuifanya katika kuendelea kuwatumikia Watanzania. Lakini pale ambapo tuna changamoto tumeziona, tunakwenda kuzishughulikia, kila mmoja kwa upande wake na kila mmoja awe responsible kwenye eneo lake kuhakikisha kwamba changamoto hizi tunakwenda kuzimaliza kwa pamoja. Kikubwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na ngumu ambayo anaendelea kuifanya upande wa kuimarisha huduma za afya katika kuwahudumia Watanzania. Tumejenga vituo vingi, lakini pia tumepokea vifaa tiba vya kisasa, na hii yote ni maboresho katika kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunapambana kupunguza vifo vya mama wajawazito, lakini pia na vya watoto wachanga, lakini pia kuimarisha lishe ya Watanzania ili kuendelea kuongeza nguvu kazi ya taifa.
Tanzania inafanya jitihada kubwa kuboresha afya ya mama na mtoto kwa kuwezesha mazingira sahihi ya uzazi salama, kuboresha lishe bora kwa mama na mtoto kabla na baada ya kuzaliwa ili kuepuka udumavu, na kuendeleza kampeni dhidi ya malaria. Tanzania yenye uzazi salama, lishe bora ya mama na mtoto na zero malaria inawezekana.